Mwanamke mmoja, nafikiri kisa hiki tunakifahamu vizuri tu, hata kama ni hao watoto wadogo wamekuwa wakikisikia, lakini kwa siku ya leo njoo uone kisa hiki kinachomhusu mwanamke Msamaria pamoja na Yesu. Wakati Yesu akifundisha, alikuwa pamoja na mitume, alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Ameenda huku na kule, ameponya wagonjwa, vipofu wameona, viziwi wamesikia. Lakini siku moja, kwanza kabla ya hapo, wakati anafanya kazi, halafu wanafunzi ndio waliokuwa wakifanya kazi ya kubatiza, baadhi ya Mafarisayo walianza kulalamika, wakasema, huyu bwana aliyekuja, mbona anaanza kumnyang'anya watu? Huyu mwalimu wetu tunayemfahamu Yohana anaanza kuhubiri, anapata kundi kubwa, anapata wanafunzi wengi. Wakaanza kulalamika mpaka malalamishi akamfikia Yohana. Wakati Yohana alipokuwa hajakamatwa na kuwekwa gerezani, Yohana alichowajibu aliwaambia, yeye hana budi kuzidi, mimi kupungua, kwa sababu huyo ndiye aliyenifanya mimi kuhubiri na ndiye niliyekuwa nikihubiri habari zake. Kwa hiyo saizi ni yeye mwenyewe, hata akipata wanafunzi wengi, mimi yanipasa kupungua, yeye awe juu. Lakini hawakuweza kulizika. Yesu akawa ameshagundua habari zao. Yesu akawa amewaambia wanafunzi wake, tuondoke twende Galilaya. Wakati wanaondoka wanaenda, siku hiyo Yesu ametoka kufundisha makutano mengi. Watu walikuwa wengi sana, yapata saa 6 mchana. Njaa wanafunzi ikawauma. Wakafikiria, sasa hapa tunafanyaje? Tunapata wapi chakula? Hebu ngoja twende mjini tukahemee chakula tuweze kufanyeje kula. Hebu sikiliza. Wakati wameondoka kwenda kuhemea chakula, Yesu akaenda pale kisimani. Alipofika pale kisimani akakaa. Akaja mwanamke kutoka katika mji wa Samaria, amekuja kuteka maji kwenye kisima kile cha Yakobo. Shida yake yule mama yalikuwa ni maji. Hakuwa na shida nyingine ambayo yalikuwa ni mahitaji yake ya muhimu kwa pale nyumbani kwake. Nafikiri wanawake wengi, au sisemi wanawake, kila mtu anatambua umuhimu wa maji. Kila kitu nyumbani kinafanyika kwa ajili ya maji. Tunasema tunajikinga na korona kunawa kwanza kwa sababu tuna maji. Tunafua nguo tunapendeza kwa sababu ya maji. Tunaoga tunapendeza, sura zinang'aa kwa sababu ya maji. Yaani mambo mengine yote ni namba 2. Tunakula chakula kwa sababu tuna maji. Tutapikaje bila maji? Tunalima mabustani kwa sababu ya maji. Kwa hiyo maji ni ya muhimu sana. Yule mwanamke akawa amekuja na mtungi wake kichwani kwa ajili ya kuja kuteka maji katika kile kisima cha Yakobo. Kumbuka yule mwanamke, somo hili linasema kwamba yule mwanamke, mazingira aliyokuwa akiishi, alikuwa ni mtu ambaye tabia zake zimeshaenea kote. Kila mmoja anajua tabia yake. Kila jina lilikuwa lake. Alikuwa kahaba, alikuwa anaitwa malaya, alikuwa anaitwa mbeba waume za watu. Kila jina lilikuwa la kwake, mpaka yeye mwenyewe akipita mahala wakati mwingine anaona aibu, maana alizomewa na kila mtu, mpaka watoto. Japo walio wengi hawakuangalia dhambi zao, lakini za huyu mwanamke zilionekana kuwa ni kubwa kuliko za wengine. Watu wa Mungu, inafikiaga hatua sisi, mimi naona dhambi yako wewe kuwa ni kubwa kuliko yangu. Yule mwanamke naye jamii iliyomzunguka waliona kuwa yeye ndio mtenda dhambi kuliko watu wengine, lakini mbele za Yesu dhambi zote ni sawa. Dhambi zote ni sawa. Pasipo damu yake hakuna wa kusimama mbele zake kwamba mimi dhambi yangu ni ndogo. Yule mama alipofika pale kisimani akamkuta yule mwanaume amekaa pale. Alifika, mwanaume ndiye aliyeanza kumuuliza maji. Alafu yeye akabaki kushangaa, Inakuwaje wewe mwanaume wa Kiyahudi kuniomba mimi maji, na wakati nyie Wayahudi hatuchangamani na sisi wa Samaria? Ni kosa kubwa sana. Lakini yule mama akatulia kumsikiliza Yesu pale kisimani. Akatua mtungi wake akautenga chini miguuni pa Yesu, halafu akaketi akasikiliza maneno ambayo Yesu anamwambia. Baada ya kumaliza kuongea maneno yale, Yesu amemwekea dhambi yake wazi. Wapendwa, niliposoma kisa hiki nilijiona nimepungua sana. Imefikia hatua watu hata viongozi wa kanisa inakuwa ngumu hata kuja kutuonya. Aidha nimefanya dhambi fulani imefahamika kwa watu au imefahamika ndani ya kanisa, labda mtu mmoja hiyo mitaani, au tumeitumia, sio wale, hata mimi nikiwemo. Nitamchamba pale, nitamwacha peupe, nitamwambia sasa hivi viongozi wa kanisa mnaumbea. Umejuaje? Tena ndo nilikuwa na wasubiri siku nyingi. Inachanua dhambi, sio ya siri tena, inakuwa wazi. Mungu anaiweka wazi tu, kila mtu anafanyeje, anatambua. Yeye alipoambiwa dhambi yake hakusita, hakuchukia, hakumkamata yule mwanaume kwamba wewe umeambiwa na nani kwamba mimi nina wanaume 7 na mwanaume niliye naye mpaka sasa sio wa kwangu. Umeambiwa na nani? Huenda ni wale watu wa Samaria wa Mbeya, huenda ni wale wanaonichukia wasionipenda. Yule mama hakufanya hivyo. Yule mama alitii, akanyenyekea, akamsikiliza kwa umakini, na yale maneno ya Yesu yakapenya ndani ya moyo wa yule mama. Yule mama alichokifanya, aliacha mtungi wake miguuni pa Yesu akaondoka. Aliacha dhambi zake, uzinzi wake, maneno yote, fedheha zote aliziacha pale miguuni pa Yesu akaondoka. Hakujali maji ni ya muhimu, alichokiona wokovu aliona kuwa ndio wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe.